Ndugu mtazamaji, naitwa kwa jina naitwa Profesa Yasinta Jaka, ni daktari bingwa wa mfumo wa chakula. Leo nimetamani sana nikupatie habari iliyokuwa njema kuhusu magonjwa ya tumbo na utumbo. Lakini kwa kuanza, ninatamani sana siku ya leo ni kupatie habari njema kuhusiana na ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Kwa kitaalamu unaitwa peptic ulcer disease. Ugonjwa wa vidonda vya tumbo ni ugonjwa mkubwa sana duniani na kila mwaka katika dunia nzima tunapata karibia wagonjwa milioni 10.3 kila mwaka. Ni tatizo lililo kubwa, lakini tatizo hili mara nyingi linasababishwa na vitu vingi tofauti tofauti. Katika tumbo la binadamu, tumbo limegawanyika sehemu kadhaa, lakini vidonda vya tumbo vinaathiri zaidi kwenye tumbo la chakula, lakini pia na utumbo mdogo sehemu ya juu inayoitwa duodenum. Kwenye eneo hili nitamani pia mtazamaji uweze kufahamu vizuri. Ukisikia una vidonda vya tumbo, mtaalamu amekwambia kwamba una vidonda vya tumbo, basi vidonda hivi ina maana viko kwenye upande wa tumbo la chakula, lakini pia utumbo mdogo sehemu ya juu ambayo inaitwa duodenum. Ili uweze kupata vidonda vya tumbo kuna sababu kadhaa ambazo zinatakiwa ziwepo. Kwa kawaida mimi na wewe ambao hatuna vidonda vya tumbo, ina maana kwamba kuna nguvu mbili ambazo ziko sawa kabisa. Nguvu hizo ni zile ambazo zinakulinda wewe, tunaita kitaalamu protective forces, lakini pia kuna nguvu nyingine ambayo destructive forces ambazo ni zile ambazo visababishi sasa. Sasa ili upate vidonda vya tumbo, ile nguvu yako ya kukukinga wewe lazima iwe chini zaidi ya ile force, nguvu ambayo inakuja kwa ajili ya kuharibu ule utando wa utumbo wako. Sasa basi, hivi vitu ambavyo vinakulinda ni nini? Mojawapo ni wewe mwenyewe kula vizuri vyakula ambavyo havina visababishi, lakini pia kuna vitu kadhaa vya kitaalamu ambavyo vinatajwa. Ile kitu kinaitwa mucus. Mucus kwa kizungu inaitwa mucus. Inasaidia ile layer ya juu kabisa ya tumbo isiweze kupata vidonda, lakini pia kuna kitu kimeng'enyo kinaitwa prostaglandin, zenyewe pia zinatulinda, na kuna vitu vingi vya kitaalamu vinatulinda, lakini visababishi ni vingi sana ambavyo vinasababisha hii nguvu ya ulinzi kupungua. Mojawapo ni kunywa pombe. Watu wanaokunywa pombe wana nafasi kubwa sana kupata vidonda vya tumbo. Lakini pia sasa hivi tumeona watu wanaumwa sana matatizo ya akili, anakuwa stressed, anatumia dawa za maumivu aina ya Diclopa au aspirin. Hizi zote zinasababisha vidonda vya tumbo kwa sababu ziko kwenye grupu moja tunaliita non-steroidal anti-inflammatory drugs, pamoja na dawa zote ambazo zina jamii ya hizo dawa zinasababisha kuchubuka, mchubuko mkubwa sana kwenye kidonda, na muda mwingine inaweza kusababisha hata kupata kitu tunaita mtoboko au perforation. Kitu kikubwa sasa hivi tumeona hasa katika maeneo yetu ya Tanzania ni mdudu ambaye anaitwa H. Pylori. H. Pylori ni mdudu ambaye anapatikana ulimwenguni mzima, lakini ndugu mtazamaji, kwa sababu nilitamani tu kwanza nikuonyeshe eneo hilo la kwanza uweze kupata kujua kwamba ugonjwa wa vidonda vya tumbo ni mkubwa na vinasababishwa na vitu vingi, mojawapo ni mdudu H. Pylori ambaye tutaenda kumuongelea kwenye sehemu inayofuata. Asante.